Mwaka wa 2010 ndipo katiba mpya ilipopitishwa na kuunda serikali 47 za kaunti. Tangu wakati huo maendeleo yamefika mashinani, japo magavana wanalalamikia changamoto za kucheleweshwa kwa pesa za ugatuzi na serikali kuu na hivyo kuchelewesha miradi ya maendeleo. Miaka 13 baadaye, swali ni je, ugatuzi umefaulu? Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amezungumza na gavana wa Trans-Nzoia George Natembeya na hii hapa taarifa yake.
Tunakutana na gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya akiwatembelea baadhi ya wakulima baada ya kupokea mbegu ya bure kutoka kwa serikali ya kaunti. Na hapa anasitisha shughuli hiyo kwa muda ili kutueleza matunda ya ugatuzi.
So katika hizi hospitali zetu zote tumehakikisha kwamba tunaongeza hizi facilities. Mahali ambapo hakuna theater tunajenga theater, mahali hakuna maternity wing tunaweka maternity.
Gavana Natembeya anasema bila ugatuzi wakazi wengi katika maeneo ya mashinani hawangefikiwa na huduma muhimu za serikali.
So sisi tunataka kusema kwamba haya mambo ambayo wananchi wetu wamepitia kwa miaka yote 60 tangu tupate uhuru, kweli kweli tunataka kusema kwamba hatuwezi kuyabadilisha. So ndio tumesema yale mambo yote ambayo yamegandamiza mwananchi wa kawaida tumesema tawe.
Wakazi vijijini wakishabikia baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo imeletwa karibu nao.
Kuwa na hadhari kwa sababu kwenda mtu for example anatoka kama Kolongolo, anatoka kama Endebess kwenda afike district huko kutibiwa, unaona kama atajifungua akiwa barabarani ama saa zingine mtoto anachoka.
Kuhakikisha kwamba tumeinstall CT scan machine na vile mmeona inafanya kazi, na sisi kwa sababu ni hospitali ya county ambayo ni ya serikali, hata malipo yetu ni ya chini kidogo.
Lakini ni safari ambayo Natembeya anasema anahisi kuwa inahujumiwa kwa kiwango kikubwa.
Ziko na kuna vikwazo mingi kule kwa control of budget, sijui kwa nani, kabla fedha zikuje ni shida kubwa. Mnaweka requisitions na mimi nilikuwa nafikiri labda napangalia hata pesa kama ni quarterly inakuja naweka kwa account yetu alafu na manage vile AIs huwa inapelekwa katika state departments kwa national government. Hii lazima iende kwa weka referendum.
Lakini yote 9 10, ripoti ya hivi majuzi ya mkaguzi wa hesabu za serikali imelimbikiza lawama kwa baadhi ya serikali za kaunti kwa kutofuata sheria za uajiri na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, suala ambalo linafanya wananchi kutopata huduma kikamilifu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.